Na kumuona. Akasema ah, nakumwona mama yako bwana mapema mapema, sana naenda kumuona tu. Jua ya muda nao naenda kumuona kesho narudi. Usiku lakini nifuateni. Ala, nikamwambia lakini kule kwa mama kule ukinifuata usiku lazima nilale kwa mama, usifuate usiku atajua. Mama si unajua anasema mashetani. Ukifuata atajua. Msije. Akasema basi sawa, kesho narudi, asubuhi tunarudi. Haya basi. Bibi akasema nenda mfalme wangu, nenda nenda. Kweli mimi nikaondoka. Nikaenda zangu hadi kwa mama. Nimeenda kwa mama nikafika. Nilipofika nikakaa hata mama sikumwambia kama mimi nataka nitoke Dar es Salaam. Nikatulia, nilifika kama mida saa 10 jioni, nikatulia tulia zangu, nikasema wewe mwache tu. Nikakaa mama kweli nimemwangalia, nimekaa naye mama, nimekaa naye mama mpaka saa 2 tukalala. Asubuhi saa 11 nikamwambia mama, mimi leo naenda kwa shangazi nawahi sana. Nataka niende shambani kule. Nikapalilie mikorosho, unajua kipindi cha mikorosho kile. Mama akaniambia basi nenda. Sasa hivi mimi mwenyewe nilikuwa kama na shilingi 20,000, nikamwambia mama 5,000, nikamwambia mama 5,000 hii hapo inalima milama. Mama akasema asante mwanangu, umekuwa ndio tegemezi langu, sawa. Nikatoka zangu, nilipotoka zangu nikaenda hadi stand. Nitoka zangu stand nikamwambia brother, mimi nataka niende mjini, nikakuta kule go.
Mjini ya wapi?
Mjini kwa sipajui naenda mjini sehemu gani? Mimi nimemwambia naenda mjini tu. Na jamaa akaniuliza mjini wapi? Yeye mwenyewe akasema Mbagala au Ubungo. Mimi nikasema Ubungo. Kwa ajili kwa sipajui sehemu yoyote Ubungo.
Dar es Salaam.
Ubungo. Akasema lakini hapa tulitoka hapa nafika Mbagala. Akaniambia tunafika Temeke mwisho na Ubungo. Akasema yule mamangu mdogo yupo Ubungo. Nikamwambia yupo Ubungo ndo kaniambia. Kwa ajili nimemsikia yeye nini? Kauli aliniambia unaenda Mbagala, Ubungo au nini Temeke au Ubungo. Mimi nikasema Ubungo. Ile alisema neno la mwisho, mimi na kile la mwisho Ubungo. Nikamwambia mimi Ubungo sipajui. Ndio maana nikamwambia niombe konda nikifika nimwambie. Akaniambia basi kaa siti hapo, ulikuwa na siti za wanafunzi, kuna kama ni kibenchi kigoda. Nikatoa shilingi, akaniambia nyinyi wanafunzi nyinyi shilingi 7,000. Nikatoa shilingi 7,000. Nikakaa nikabaki na shilingi ngapi? Shilingi 7,000 mfukoni na mimi nikabaki na 7,000, 8,000 nikabakia. Nimeenda sasa nikasili kitu, nimeenda sili kitu, nimeenda.
Hapo hujamwaga mama, hujamwaga shangazi wala bibi.
Sijamwaga shangazi, sijamwaga. Mama anajua nipo kwa akanimrudi kwa shangazi, shangazi anajua nipo kwa mama.
Na lengo lako la kwenda Dar ni nini?
Uchawi kwa staki sasa, wakawa wananishtumu mimi nimuue tena mama. Wale si nguvu ilikuwa hazina nini, hawana nguvu tena kuua, ndio wanategemea mimi niroge wao ndio waje kumaliza kuua. Sasa mimi ndio kila kitu sasa. Sasa mimi bwana nikimbie mimi niondoke, nimsuru mama yangu. Kwa babangu ameshindwa nini kumrudisha duniani. Na kweli nilifika Dar es Salaam saa 8 mchana Ubungo pale. Nimefika, sasa nimefika pale sema konda sina. Yule konda akaniambia mama yako mama mdogo yupo wapi? Nikamwambia mimi, akaniambia nimkute hapa Ubungo lakini hata sipajui, sijui yupo wapi. Akasema basi nenda, kuna vibenchi pale. Akasema nenda vibenchi kamsubiria pale, ndo wanasubiria wageni. Sawa sawa. Au akaniuliza au njoo njoo, una namba ya simu ndani? Nikamwambia namba ya simu mimi sina. Nenda pale. Kweli nikakaa, sasa nikafikiria sasa mimi naenda wapi? Sasa hivi mimi naenda wapi? Hapa. Sana na hii mchana. Akasema bwana sijui bwana, nikatoka nje, natoka sijui naelekea wapi. Nakuja sasa, nafusha baba, nakuja.
Unatembea.
Natembea sasa. Natembea sana sasa nimekuja Dar es Salaam, sina ndugu, sina nini. Nikatoka zangu, nikaenda hadi Kariakoo. Ila lakini kwa sijui kama ndo Kariakoo. Nika naenda tu nikaona magorofa, nashangaa hapa wapi? Moyoni nilifika mjini kumbe kuzuri.
Ilikuwa ni mara yako ya kwanza kufika?
Ndio mara yangu ya kwanza. Kumbe mjini kuzuri. Huku wapi? Nimefika hadi pale Kariakoo. Kweli na sipajui kila Kariakoo. Ndio mlango wa kwanza, lakini nimefika pale, nimefika nikakuta na watu, nikasema brother. Nikamuelezea mimi nimetoka kijijini lakini sina ndugu yoyote hapa mjini. Jamaa akaniambia bwana, sisi wenyewe tuna ndugu, sisi wenyewe tunalala ni maboksi tu hapo usiku, weka hapo, zunguka zunguka, njoo jioni ulale tu hapa. Nikasema basi poa, nikaanza zunguka zunguka, nazunguka fresh. Nikifika sehemu usiku ikifika nalala. Nikasema maisha gani? Hadi natokea hivi. Nakumbuka siku hiyo nimefika, nikawa nimetembea, nimefika maeneo moja Tandika.
Mpaka Tandika ulifika?
Natembea tembea nilifika Tandika. Nikakutana na mama mmoja alifunga mabuibui, nikamwambia mama shikamoo, marahaba. Nikamuelezea bwana mimi natoka kijijini, nimekuja huku mjini. Sasa nikawa naogopa, nimekuja kumfuata nini? Mamangu mdogo. Sasa mamangu mdogo Mpotezana na sipajui. Akasema kwa hiyo nikamwambia mimi hata sijui na kwenda wapi hapa, na siku ya nne sijala, sijafanya nini, nipo tu. Yule mama akasema wewe kabila gani? Nikamwambia mimi Makonde, nimetoka Mtwara. Sehemu gani? Mnyengedi. Mimi ni Makonde lakini nimetoka wapi? Nachingwea. Lakini sio swala wewe mwanangu, wewe mtoto wa kijijini umetoka huko, lakini mwanangu twende nyumbani kwanza. Kwa ile ujala nikaenda naye kwa yule mama. Yule mama alikuwa nini? Ustazi.
Ni mama.
Mama alikuwa na mume wote wa ustazi. Mume wake alikuwa anafanya kazi Kariakoo, anauza duka la nini? La vitabu.
Vitabu vya aina gani?
Vinini Koroani zile. Alikuwa ni shehe, anamshehe imamu mumewe. Afika pale yule mzee akaja, yule mzee alikuwa na watoto wawili, mmoja wa kike mmoja wa kiume. Fika pale yule mama akamwambia kaa kwanza, nenda kaoge. Nikaenda kuoga nikarudi. Akanambia wewe unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Mohamed. Mohamed nani? Mohamed Chingatole. Chingatole eh. Haya. Akanipeleka jioni, akasema basi subiri kwanza aje mume wangu niongee naye. Sawa, nikala. Akanipa chumba nikalala. Akaniambia wewe lala huku, nikaenda kulala chumba cha peke yangu. Nilipolala yule mume wake yule akarudi, kama anarudi kama mida saa 4 akarudi yule mume akamwambia bwana mimi nimekudai, akamuelezea, akamwambia mlete, nikaleta. Nilipoleta akamwambia wewe babako yupo hai? Nikamwambia babangu amefariki na mamangu amefariki. Nikaona bwana niongope sasa. Babangu amefariki na mamangu amefariki. Nikaona hapa itakuwa nini kama tegemezi langu la maisha hapa. Hapa amefariki babangu na mamangu amefariki. Basi kuanzia leo utakuwa mimi baba yako, huyu atakuwa ni mama yako. Nikamwambia basi sawa. Akaita watoto zake, mmoja alikuwa anaitwa Usna, mwingine alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa nani huyu? Juma. Akaniambia Usna na Juma, huyu nini? Mwambie nini ndugu yenu. Umeona? Mchukue kama ndugu yenu nao. Basi sawa sawa. Kweli yule mzee akanipenda. Sasa nikakaa kaa. Shangazi na bibi wakajua mimi sehemu gani nilipo.
Walijua.
Wachawi si unajua uchawi huwezi kupotea hata utokea uende wapi. Akajua mimi sehemu gani nilipo. Jua mimi sehemu gani nilipo, akanifuata. Aliponifuata akaniambia, Mohamed, sio utukimbie hata uende wapi, sitakufuata. Inabidi urudi nyumbani. Na ukishindwa babako ndo tunamuua kwa moja, tunamla nyama. Nikamwambia kabisa kwa sasa nika na uhuru wa kuogopa. Nikamwambia msifanye hivyo. Mimi nitakuja. Msifanye hivyo, msimuue. Akaniambia basi leo tutoke. Sawa. Tukitoka kwanza tunawaloga mule ndani kwanza kote tunawaloga wale. Tunawaloga ile nyumba ile. Tunaloga tunaondoka zetu. Sometimes yule shangazi anapata hasira, anamchukua yule mzee yule alionilea, ananiambia mimi mwanae, anamlaza nje. Anamchukua nini yule mama anamlaza sebuleni. Akamwambia twende. Mimi naondoka, naenda kweli, naenda tunawanga asubuhi ananirudisha. Anarudisha yule wazee sasa akilala akikupuka anashangaa. Mbona sisi tumelala nje, tumelala ndani? Akija kufuata sisi, wakija kutuangalia kuniangalia mimi wanakuta mimi nimelala, kumbe pale mimi sipo. Wananiamsha. Kile kinaamsha yule mzee anasemaga bwana mwache, labda mtoto akalala, si unajua mgeni hajazoea maeneo mazingira ya mjini, mwache. Anashangaa. Asubuhi anaamka anasema, mwanangu mazingira leo tukuta nini baba yako kalala nje, mimi nimelala sebuleni, sasa sijielewi.
Wanashangaa.
Mimi nakaa kimya, tunajua mimi najua hiyo yote alifanya ni shangazi, lakini nikakaa kimya. Umeona? Nasema hapa kweli maisha gani haya? Mbona hapa msaada wangu ananisaidia, bwana ndio nifaidika. Hapa nikijulikana mimi ndo nawafanya hivi, sio watanifukuza. Lakini mimi uchawi mimi sipendi, nitakuwaje? Shangazi usiku anakuja ananiambia nimekuja twende. Naambia ukinitaka nitoa mimi usiwatoe watu nje. Twende tukaloge, tuache. Hamna, tunaloga. Au ananiambia mfalme naye toka kuja kumjini kwa tabia umeanza kubadilika. Nikamwambia hamna. Tunaloga. Mimi si unajua tena, au hutaki nitamua babako. Ananitisha nitamua babako. Naambia basi basi. Kweli tunaloga.
Babako au mama? Maki baba alishafariki.
Baba si alikuwa amefariki lakini hajafa, walimweka msukule. Walimweka msukule, mama alikuwa ndo mama na mashetani, inabidi mimi ndo nimloge mama nimuue. Lakini nimuue sababu wakiwa ushai kwa msukule wana uwezo tu wa kuua sana, kwa imara yao tayari ashakuja. Sasa inabidi mimi nikafanya, nikaangalia, nikaona sawa basi. Tunaenda tunawaroga, lakini naomba tusiwatoe nje, tuwaroge tu kama tuwaroge. Tunawaroga kweli, tunarudi. Akiamka yule mzee anasema nimechoka kweli leo. Sometimes tunachukua, tunarubeka hadi Mtwara ile. Tunabebesha wewe mizigo labda nini mahindi, Tunawabebesha hadi nyumbani, familia mzima tunachukua tunawabebesha, wanapeleka. Fika hapa mida nasemaga hawa tunachukua mida saa 5 saa 7. Ile muda mtu nasemaga wana wanaenda msikitini saa 11 wanaenda msikitini, narudisha. Narudisha saa 10 tu kamili nisharudisha na mimi nalala. Nikarudisha wanapitiliza saa 11 wanakuwa wanashindwa nini kuamka, wanapitiliza. Akiamka asubuhi jamani leo tumetiza swala. Akiamka jamani mbona tuna matope na nini? Sana mimi mwenyewe najichafua na mimi mwenyewe nasema na mimi mwenyewe na matope. Sio nini?
Na ili muwe sawa.
Nasema na moyoni najisema na wachowafanyia hawa wananijali kama mwanao, lakini nachowafanyia sio vizuri. Inabidi mimi niwaambie tu ukweli.
Ukataka uambie.
Niwaambie tu ukweli. Sasa ningesema moyoni niwaambie tu ukweli au nikisema bibi na shangazi anakuja ananiambia ole wako useme.
Hiyo unakuwa ushaongea au wanajua ulicho moyoni mwako unachotaka kusema.
Moyoni wanajua mimi wale wanakuja dira mchana wanakuja kunisikiliza nitasema siri. Sasa lakini unaona nimekaa mnyonge mnyonge, anajua bwana kama mnyonge mnyonge atakusema huyo. Ataambia sawa, wananiambia ule wako useme, ukisema tu namuua babako, babake na mama. Mimi naambia basi sisemi. Sasa nikamwambia mimi sasa mimi siku hiyo nakumbuka ilikuwa kama Alhamisi, kesho Ijumaa. Yule mzee yule mta baba ananenelea siku ya Ijumaa aende kazini, anasema mimi sikukuu ya Waislamu. Akaniambia bwana, akaniambia kesho siendi kazini, kesho nitakuwa nini na msikitini, na wewe jiandae kesho uende msikitini. Aliniletea kanzu. Umesikia Mohamed? Nikasema sawa. Mimi nikakaa nikasema bwana kesho ndio siku nzuri ya kusema, na msikitini pale watanigia msaada nini? Nikwambia watanisomea somea, nitatoka uchawi. Na wao wakinifuata watakuwa wananishinda, watanigia hata dawa. Ila nisianze kumwambia nani? Kumwambia huyu baba, lakini nianze niongee na huyu mama. Mama ndo atakuwa rahisi ya kumfuata nini kumwambia mwanaume, atakuwa nguvu ya kufuata. Nikasema sawa. Sasa ninaongea maneno yale ndani, bibi akasema ole wako. Alikuja pale akasema ole wako useme.
Alikuja
Akasema ole wako. Sasa ndio wanaongea kwa sauti, si nikasema mimi kesho nasema tu. Tunajua yule mtu anakaa anamwambia ndio. Kaja akasema ole wako useme. Na kuwa wewe mwenyewe, na kuwa wewe mwenyewe. Na kuwa wewe mwenyewe afu naenda kusema wewe umetoroka. Babako na mamako wapo hai. Akasema atanivurugia hapa. Akasema mimi sisemi bibi. Mimi nakubali yeye sisemi. Na akaniambia na ufanye ufanyavyo urudi nyumbani kule. Sisi akasema sisi tumechoka mle umeenda tuweze kuja kijiji mjini kila siku kufuata wewe tu. Urudi nyumbani.
akakwambia urudi.
Tunakupa siku hizi tatu. Kishindo tunakufuata sisi wenyewe. Sasa akasema hizi siku tatu hizi bora niseme tu. Nipate msaada. Shwake mimi kweli Jumaa ile nikafika ile asubuhi nikafanya tena nikaamka nikafanya kazi. Nikamfuata mama, samahani. Nikamuita. Nilipomuita nikamwambia mama samahani. Mimi nina tatizo. Nikamwambia tatizo gani? Yule mama sasa akanipenda, mwanangu tatizo gani? Na tatizo kubwa sana. Mambo unaona humu ndani yanatokea sababu ni mimi. Mambo gani? Unafanya mambo gani? Sasa kujisogelezea nilikuwa nashindwa sasa. Mambo humu ndani unaona tatizo ni mimi. Kama mnajina matope nini na kuchukua mimi mchawi. Yule mama akasema we ishapo hapo. We mchawi. Nikamwambia mimi mchawi, lakini mimi mchawi wangu mimi nini sijapenda. Mama naondoka. Yule mama akaniambia ondoka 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 ondoka. Nikamwambia mama nisikilize basi, kwani mimi mchawi sijapenda? Kama ningependa mimi ningekaa na siri hii. Sikiliza sasa hapa muda huo nalia sasa. Ananifukuza najua kama ndio maana nashindwa nikwambie mnisaidie. Lakini niangalia yule mzee kwa siku hiyo Ijumaa aendi kazini, yule mzee akaja akasema nini kwani Mohamed? Nikamwambia baba mimi, nimwambia mama. Akasema subiri subiri kaa hapo. Kani kaa hapo hapo. Mimi akamwita mkeo akaenda chumbani. Akamwambia mke wake wakaongea ongea akarudi. Yule mama akaniogopa sasa. Yule mzee akaniambia, niambie uchawi huu umepataje? Yule mzee sasa ashadisi uchawi huu umepataje? Nikamwambia mimi uchawi, lakini uchawi wangu mimi chanzo cha baba yangu. Nikamwelezea mkana kama nilivyohadisia hapa, nikamuelezea yule mzee. Mzee akasema basi hilo sio tatizo. Kwa ajili mwenyewe umeelezea upendi sio tatizo.
Bibi sana nilipomuelezea bibi ndio yupo pale ananiambia, ananitizia kichwa.
Bibi alikuja.
Alikuja na shangazi ananitizia, walikaa pembeni pale.
Lakini wengine hawaoni.
Mwingine waona ananitizia kichwa, mimi nasema moyoni potelea pote. Siwezi kukaa na uchawi, babangu mwenyewe arudi duniani kama vivyo, kama mtaka bora muue tu. Bora nitoe tu, niishi kwa amani. Yule mzee akaenda msikitini pale. Akakaa akaongea na kuna shehe mmoja, akaongea naye akasema mpeleke kwa mtaalamu. Nikamwambia mimi nimepewa siku 3, kama nini mimi nakufa mimi. Akasema sijali, hilo leo tatizo lako nani. Wakaswali swala ya Ijumaa tukamaliza kweli, tukaenda kwa mtaalamu.
Hamkuongea lakini msikitini.
Pale msikitini pale akusema, aliongea tuna shehe pembeni, akaambiwa mpeleke kwa mtaalamu. Masuala ya mtaalamu, naweza kusomea dua nini mtaalamu. Kwa na mtaalamu kule. Mtaalamu akanisaidia, saidia, saidia, saidia. Akaniambiaje? Huyu inabidi shida ile imetokea kwa shangazi yake na bibi yake, yule mtaalamu ananiambia. Inabidi tu arudi tena nyumbani kwao.
Urudi tena nyumbani.
Nirudi naye huyu tukamsaidia kule kule, nikamwambia mtaalamu mimi nyumbani kule. Inabidi.
Mtaalamu alikuwa ni shehe ambaye anasoma dua au alikuwa mganga?
Alikuwa mganga.
Sasa shehe kakupeleka kwa mganga?
Alisema matatizo hayo hawezi. Shehe atanisomea tu dua basi, lakini sio kunitoa uchawi. Umeona? Inabidi niende kwa mtaalamu anitoe kabisa. Mzee akaniambia basi nakupa nauli urudi nyumbani ukasaidiwe. Nikamwambia mimi nyumbani sitoenda. Na ukinipa nauli nitakula tu.
Ehe.
Nikamwambia ukinipa nauli mimi nitakula tu. Sitoweza kwenda. Kule ndo ataniua zaidi. Na mzee nilipomwambia akapata uchungu, akanijali sana kama mwanae, akasema basi twende mtaa mwingine. Na mtaa mwingine akaniambia basi watoto wake nini? Sio basi inabidi huyu akae huku huku. Nikakaa kule napewa dawa kunywa na kukoga kama siku 7 nilikaa kule kule. Akanipa na dawa kinga. Mtoto akinifuata ananishindwa. Akaniambia babako je? Nikamwambia basi mtaalamu aliponisaidia kweli uchawi ukatoka. Nika kweli vitu hata nikikaa hivi simuone bibi, simuone nani, hata akija siwaoni. Kule amenisaidia wakatoka. Nikamwambia basi mtaalamu nisaidie babangu arudi duniani hajafa. Akasema siku zake zishapita. Uwe tena kurudi duniani haiwezekani. Huwa ashakufa tena. Hata kama yupo hai ashakufa. Na sasa hivi huwezi ukaenda hata ukamuona nini? Hauwezi nini kumuona. Nikasema basi sawa. Nikarudi. Nilirudi nikaishi na yule kina mama, nikaomba samahani kwa yule mama, nikaomba samahani yule baba, nikaomba samahani wote. Wakasema basi kama ile uchawi umekutoka basi tuishi. Nikaishi yule mzee, nikaishi naye. Yule mzee akasema siwezi kuishi na mtoto wa mtu, kumbe baba yako mama yako yupo hai, siwezi kuishi na mtoto wa mtu mpaka nini? Niende kwenu. Kweli nikatoka naye yule mzee, nikarudi naye hadi kule kijijini. Nilipoenda kijijini nikamaliza mama akasema mama akalia sana. Akasema kumbe mwanangu kweli umesema. Nikamwambia baba hadi sasa hivi hajafa, naweza kumtoa. Na pale shangazi alipokaa nini? Sio kigoda ile ni mjomba. Mama akasema sikubali, wakaita mtaa kijijini zamani ukisema kitu hiko wanakuwa na munkari fulani hivyo. Wakaita mtaalamu akaja. Wakaenda hadi pale kweli mtaalamu akatoa uchawi pale kwa shangazi, wakatoa vitu. Shangazi anabaki na aibu tu. Akatoa vitu, wakatoa wakanyolewa vipara. Mradi watu uchawi, wakakaa siku mbili, siku ya tatu akafa bibi, akakaa tena akafa shangazi.
Wakafa.
Alipokufa ile misukule yake ile ikawa tena haina mtu wa kumlisha kufanya nini. Ndio mpaka sasa hivi nikatolea maisha yangu hadi sasa hivi naishi hivi. Na uchawi sasa hivi sina.
Uko safi sawa sasa hivi.
Sasa nipo sawa kabisa.
Misukule ambayo alikuwa anakaa nayo bibi nani, bibi na shangazi pale. Wakati wapo wale ndio walikuwa wanaweza kuicontrol kufanya hiki hiki na hiki na hiki na hiki. Sijui kulimisha, kuiangalia kama ni chakula na vitu vingine kama hivyo. Wao wakifa kwa kawaida ile wale waga wanaenda wapi?
Wale wanalisishiana.
Kivipi?
Kama wewe, mimi nakumbuka kuna bibi mmoja alikuwa anaitwa, kuna bibi mmoja alikuwa mtaa mwingine kidogo mbali. Yule alikuwa na mtoto alimsisha bibi na shangazi msukule. Alimwambia msukule na kuwezesha uwatunze. Bibi akachukua akakaa naye. Wanalisishana. Hadi ikifa inaliwa nyama. Ukifa mmoja analiwa nyama, haitupwi.
Azikwe tena.
Na huwa inafikia tu labda inakosa msimamizi. Waga inatokea mara chache kesi kama hizo.
Msimamizi wa misukule.
Yaani anayesimamia amefariki alafu hakumrithisha mtu, kwa akabaki tu wenyewe kama wenyewe wale misukule.
Inatangatanga tu, inaanza ikianza kutangatanga inapata nguvu na kwa aina inaonekana sasa. Ikionekana ndio naona inakufa.
Ikishaonekana kwa watu inakufa.
Inakuwa inatangatanga. Ndio maana ushangaa kuna msukule fulani nimemuona hata sasa hivi kwa kwetu sasa hivi unaweza kuona kuna msukule nimemuona pale bwana kapita na hivyo dukani nini ile sasa ile sukule ile. Na kwa nini? Anatangatanga sana msimamizi. Ndio kaya anakufa, ndio wale labda yule mtu yule mwingine yule mkubwa wa wachawi anamwambia bwana kachukua yule msukule yule. Wewe nitakupa, wanagawana. Sio kama nyinyi ndo kama huku mtu akifa mnavyogana mali bwana, uja ndugu hivi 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 bwana, anaomba bwana, mwanajumuiya mwenzetu mmoja ametoka, ametutoka, hajaacha kitu chochote. Kaacha vio au hajaacha kitu chochote basi. Wanaona kwa na huzuni kama nilivyokuwa na huzuni sisi mtu akifiwa. Na kule bwana mwana jumuiya mwenzetu amefariki lakini kaacha mali zake, mali zake ndio misukule. Anabidi mmoja mmoja anaitaka apewe. Sasa wewe pale unakubali bwana, mimi nataka nimiliki, unatoa shilingi ngapi? Na wewe tena unanunua kwa nini? Kwa kiongozi.